Raia wamemjia juu sana Harmonize na kumwambia kwamba anajiendekeza mno sana kwa kuitangaza bangi na kuisifia kila wakati. Na miezi kadhaa iliyopita alisema kwamba huu mwaka huwezi kuisha kabla hajaachia ngoma inayohusiana na hii kitu, then akaweka picha ya weed. Sasa kimemkuta. Kamishna Jenerali wa kuzuia na kupambana na dawa za nchini Gerard Kusaya amewaonya wasanii wanaotumia na kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya kupitia nyimbo zao, akiahidi hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Na Kamishna Kusaya ameyasema hayo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari, huku pia akibainisha kuwa mamlaka hiyo imefanikiwa kuwakamata watu wanne wakisafirisha dawa za kulevya kwenda nchi za nje. So hili limeibuka baada ya ngoma ya Harmonize hiyo ya Bangi Bangi kuwa hewani. Sasa unajua kilichojificha nyuma ya hii story. Make sure tunaendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa sababu kuna habari nzito nzito ambazo ni yani sijui nizisemeje. Zitanileta kwenye trouble kweli. Anyway, wewe kaa na mimi, sikiliza, mimi I don't care kwa sababu kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kama unapata habari ambayo imenyooka, habari ambayo haina mawaa.
Tunaita bangi. Jibague, jibague. Kenya wanaita dom.
So hilo ndo goma la Harmonize ambalo limezungumzia masuala ya bangi. Mimi sijasikiza yote kujua kama ameisifia au ameiponda ama imekuaje, lakini nimeona mara kadhaa Harmonize akiwa anajisnap, anapiga picha akiwa anavuta sigara kubwa, Mr Pimbi anaitaga sigara bwege. Yes, sasa Harmonize baada ya kufanya haya yote, sasa serikali kaja kuzungumza haya hapa.
Hamasisha matumizi ya dawa za kulevya. Dawa hizo wengine wanahamasisha bangi, lakini hii tunalifanyia kazi. Lakini katika hilo, kama kuna wasanii ambao wanadhani badala ya kutunga nyimbo za kuelimisha jamii, wao wanatunga nyimbo za kuweza kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya, sheria yetu inasema ya kwamba hao lazima tutawachukulia hatua, kwa sababu tunaendelea nalo, lakini tusaidieni ninyi pia kwa kutumia kalamu zenu, vinywa vyenu, kamera zenu na mengineyo, waambieni Watanzania wasanii
Okay, so serikali imekuja juu sana kwa sababu imechukizwa na kukerwa sana na suala la Harmonize kuweza kufanya hizi nyimbo zake na kuhamasisha masuala ya bangi. Unajua hii anaweza akachukulia kimasihara sana, lakini ukweli kabisa ni kwamba kuna watoto huko mitaani ambao wanajifunza kutoka kwa wasanii. Ukiangalia mtaani kuna watoto wengi sana ambao wanavaa kama Diamond, wanavaa wanachora tattoo kama Diamond, wanaweka nywele kama Diamond. So Diamond atakapofanya kitu chochote kile kibaya, basi wale watoto wataiga. Na Harmonize pia ni hivyo. Sasa anapokuwa anazungumzia vitu kama hivyo, anashawishi watu kufanya hivyo, inakwenda moja kwa moja kwa wale watu vijana, watoto ambao wamekuwa wakiwafuatilia. Harmonize yeye anaiga mbele huko, wenzetu hawa kina Wiz Khalifa kwao ni sometimes maeneo mengine ni kitu cha kawaida, bangi inauzwa mpaka supermarket. Sasa yeye Harmonize hajui kama Tanzania ni nchi nyingine iko na sheria zake. Kuvuka kwake boda kunataka kuja kuleta madhara kwenye nchi nzima. Nini amekizungumza Harmonize baada ya serikali kuweza kutoa tamko? So Konde Gang imeweza kutoa waraka huu hapa kwa ajili ya kuomba radhi kwa huo wimbo ambao wameuachia Harmonize, na wameandika kwamba kumradhi, uongozi wa Konde Music Worldwide unaomba radhi kutokana na maudhui ya wimbo tulioutoa hivi karibuni unaoitwa Weed Language. Wimbo huu ulilenga kupanua na kukuza mziki watu nje ya mipaka ya nchi yetu, lakini tafsiri ya maudhui ya wimbo huo yakakiuka maadili na utamaduni, mila pamoja na desturi pamoja na miongozo ya mamlaka ya serikali nchini. Kutokana na kadhia ambayo imeweza iliyosababishwa na maudhui ya wimbo huo, tunaomba radhi na tunahakikisha ama tunaahidi kuondoa wimbo huo kwenye mitandao yote ya kijamii. Pia tunaahidi kuboresha nyimbo zetu ili ziendane na tamaduni ama utamaduni wetu pamoja na miongozo ya mamlaka ya serikali. Imetolewa na uongozi wa Konde Music Worldwide. Nikukumbushe tu, hii si mara ya kwanza kwa wanamuziki kuweza kwenda kinyume na sheria ama na matakwa ya serikali pamoja na matakwa ya nchi yetu. Diamond Platnumz, Zuchu, wote hawa wameshapita katika sehemu kama hizo. Sasa okay, Konde Gang, eh? Tuweze Konde Gang huko tukaone vitu gani ambavyo vinaendelea ku happen, lakini mpaka wakati huu hapa sioni kama hiyo huo waraka uko katika ukurasa wa Konde Gang, ila tunaona posters za kazi zao mbalimbali. Anyway, Harmonize sio wa kwanza kutokewa na balaa kama hili. Diamond ashatokewa na balaa hili, Zuchu, Gigy Money na wengine kibao. So hii si mara ya kwanza kwa msanii kuweza kupewa onyo. Tena afadhali ya Harmonize amepewa onyo tu kwa sababu Zuchu, Gigy Money alifungiwa kabisa. Zuchu naye wimbo wake uliingia doa baada ya kipande fulani kuleta mtafaruku. Ilikuwa ni Zuchu na Diamond, ule wimbo kipande cha kanisa kikaleta mtafaruku, mwisho wa siku ikasababisha wimbo mzima kutakiwa kushushwa. Jamani, kwani leo nachapia? Anyway, so wimbo ukatakiwa kushushwa ili kuweza kufanya marekebisho. Lakini pia katika nyimbo za Harmonize huo sio wa kwanza. Sikiza huu hapa, sikiza hiyo verse ya Mwana FA, neno ambalo alilizungumza. Sikiliza, sikiliza.
Yo, yo.
Hela sio matako kwamba kila mtu anazo zili.
Sijui mnanielewa nyie. Mmemsikia lakini Mwana FA katika ngoma ambayo yuko featured na Konde Boy. So maadili bana, maadili katika swala zima la music imekuwa mtihani sana. Na Harmonize tunaona sasa hivi yuko katika age ya unyamwezi mwingi na nini. Unajua ukiwa mtu mzima hata kama ni msanii kidogo unaweza ukapunguza hizi drama, matatu mwili mzima, macheni makubwa mpaka unashindwa kutembea. Nafikiri wanatakiwa kujifunza kwa wasanii wa mbele. Ukiangalia Chris Brown kweli kuna vitu anafanya, lakini anakuwa anavifanya kwa wastani, sio ile kuvuka mipaka kama ambavyo hao ndugu zetu wamekuwa wakifanya. Yaani mtu anausherehekea moshi kila siku, anasifia masigara, mabangi, manini. So hiyo ni mbaya sana, na serikali imefanya vizuri sana kuhakikisha kwamba inakomesha kabisa vitendo vya design hii ili kuweza kutokuharibu watoto wetu, kwa sababu mwisho wa siku si tuna watoto, tuna wadogo zetu, tuna kaka zetu ambao wanaendelea kufuatilia wasanii, wanamuziki. Sasa watakapokuja kupita katika njia zao, basi mwisho wa picha tunajikuta tunapoteza kizazi chetu, wanaingia katika utumiaji wa madawa. Ndio hivyo tena, mtu anaanza na bangi then anafuata, naambiwa safari moja anzisha nyingine, right? So mtu akianza na bangi then anakuja anakula cocaine, anakuja anakula unga, mwisho wa siku tunatengeneza mateja wengi sana mtaani. So serikali inatakiwa ipate pongezi zake kubwa sana katika hili. Aha, katika hili tu jamani, sijasema kwenye umeme maana mtaanza kunipopoa. Tuipe vipi pongezi serikali wakati umeme tunakatiwa? Okay, mi sina la ziada, lakini acha tu niendelee kukukumbusha wewe unaendelea kutazama. Make sure tunaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa, tuweze kwenda pamoja. Like yako, comment yako, subscribe yako ni bonge moja la support kwetu, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Lakini pia nenda ka subscribe Bongo Vibe, na yenye pia inakuletea habari za moto sana, exclusives zote mjini, interviews za wasanii wakali huko utazipata pia. Till next time, bye bye.